Katika miezi mitakatifu, lakini katika mwaka mpya wa Kiislamu. Muharram ni moja katika mwaka mpya wa Kiislamu, lakini katika mwezi huu wa Muharram, katika tarehe ya Kiislamu, kuna tukio kubwa ambalo limetokea la kihistoria na ambalo Waislamu hawawezi kulisahau. Tukio hili lilitokea mwaka wa 61 wa Hijiria katika tarehe ya Kiislamu, tukio la kuuawa kikatili mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume ambaye ni sahaba wa Mtume, ambaye akijulikana kwa jina la Al-Imamu Al-Hussein ibn Ali, mtoto wa Ali ibn Abi Talib, na vile vile ni mtoto wa Bibi Fatima Zahra. Sisi kama Waislamu wa madhhabu ya Shia, kila inapofika tarehe kama hizi za mwezi kama huu wa Muharram, ambao limetokea tukio hili la kikatili la kuuawa kinyama kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika ardhi ya Karbala, nchi ya Iraq, kumkumbuka mtu huyu ambaye alitoka, alikuwa ni mtetezi wa haki, ambaye akipinga dhulma ambayo ilikuwa ikitendeka katika kipindi chake, na mfalme ambaye na kiongozi ambaye alikuwepo katika zama zake, ambaye akiitwa Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Mjukuu huyu wa Mtume aliona Uislamu unapotea, aliona kwamba dini ambayo imeachwa na babu yake bali na mtume wa Mungu ikipotoshwa na watu wakinyanyaswa, alitoka kwenda kukataza yale ambayo yakifanyika kwa kufuata maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yoyote ambaye atakayemuona kiongozi muovu ambaye haongozi kwa kitabu cha Mungu na akionea watu, basi ni juu ya watu kuyazuia na kuyakataza yale ambayo yanafanyika. Mjukuu huyu wa mtume aliona ni wajibu wake kutoka na akatoka kwenda kuyazuia yale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kwamba tendo hili tukufu amtunuku mjukuu huyu wa mtume shahada ya kuuawa yeye pamoja na kizazi chake chote na watoto wote wa mtume ambao walifariki katika masiku haya ya mwezi huu wa Muharram katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, kama wapinga dhulma duniani, kama wanaoungana na wale ambao wenye kunyanyaswa duniani, masiku haya tunayaadhimisha kwa matukio mbalimbali, ikiwemo tukio kama hili hususan ambao tukio kubwa la kumpa mtu maji, ambaye katika moja ya adhabu kubwa aliyoipata mtu alinyimwa maji kwa muda wa siku 3 bila ya kuyaramba yeye na familia yake. Kwa hiyo sisi tunayaadhimisha haya na kuyaelezea na jamii ielewe katika mwaka huu mpya wa Kiislamu, katika mwezi wa Muharram, katika masiku haya 10 ya mwanzo lilitokea tukio hili la kutisha na la kuhuzunisha kwa kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni wito wetu kwa Waislamu wote duniani, bali kwa kila mpenda haki na mpinga dhulma kuungana na sisi, lakini vile vile kuzungumza na kumtambua mjukuu huyu wa mtume na kuyazungumza yale ambayo yalitokea katika kipindi hichi na kuwaelezea watu wengine waweze kufahamu mambo haya ambayo yalifanyika katika masiku haya ya mwezi wa Muharram. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.